Mambo mpo poa. Sasa kuku wako kama ni wa Sasso au wa Kroila, alafu unawalisha vizuri sana, wanachangamka sana na unawachanganyia chakula vizuri sana, lakini ni wepesi, alafu uko stranded, hujui ufanye nini. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes. Sasa kama una kuku wa aina ya Sasso au Kroila au wa kienyeji, we mwenyewe unajua unawalisha vizuri sana. Yaani we mwenyewe unajua kwamba unawalisha vizuri sana, yaani unawapa chakula yani for the best. Sasa na wao wanakusumbua, unaona sio yani ni wepesi, hawastawi, hawawi wazito vile umetegemea, lakini wanachangamka vizuri, sio kwamba ni wanyonge kwamba wanaugua au nini. Hapo pana shida, hapo pana shida. Kama unaweza mwite daktari bandani aje akufanyie ukaguzi kwa hao kuku wako, kama unaweza. Lakini kama huwezi, anza wewe mwenyewe kuwapa, kama unawapa kinga fulani hivi, lakini ndo unawatibu. Anza kuwapa dawa za minyoo. Kuku anaweza akaishi na minyoo mpaka akitoa kinyesi anatoa wadudu hivi, lakini anachangamka na anakula bila shida. Kwa hiyo analiwa na minyoo huku anakufa taratibu. Baadaye utakuta tu mpaka mabega yamepanda, mgongo umeinuka hivi, yani amenyongea baadaye sana. Lakini on the way utaona kabisa huyo kuku anachangamka, anakula vizuri, lakini haongezi kabisa uzito. Minyoo ina tabia hiyo ya kusumbua kuku sana. Na wewe kama mfugaji sasa, usipokaa sawa na kufuatilia kwa makini, unaweza ukashangaa kuku wako wanakufa, wanavamiwa na magonjwa kama hayo, na usijue kwamba ni minyoo. Maana minyoo nayo ikimvamia kuku inakuwa kwa level, yani kwa stages. Kwa hiyo kadiri ambavyo kuku, wakati mwingine kuku hata ukimchinja unakuta kabisa unatoa wadudu wale wadudu wapo kama chambo hivi, minyoo ile. Au kuku akijisaidia unaona anajisaidia kwenye kinyesi chake anatoa na chambo mkubwa. Sijui ni chambo, sijui ndo mnyoo huo mkubwa. Ujue huo ugonjwa umewakamata vizuri sana. Na sasa wanaishi tu kwenye huo mwili. Kwa hiyo kile chakula ambacho kuku anakula chote kinaenda kushibisha minyoo, na kuku mwenyewe anabaki hana kitu. Kwa hiyo lazima uanze kutumia dawa kuwatibu kuku wako. Uende duka la madawa, ongea na watu wa duka la madawa. Kama kinyesi unaona kina wadudu kama hao, peleka dukani au piga picha waonyeshe wauza dawa, kwa sababu dawa za minyoo nazo ziko nyingi sana, makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo utatumia dawa ya kwanza, itaisha, utawapumzisha labda 1 week hivi, uangalie maendeleo yao, utabadilisha nyingine hivyo. Kama utaona ile ya kwanza imefanya vizuri, unaweza ukairudia tena ili kukamilisha yale matibabu. Lakini bwana, dawa za viwandani hizi tuna changamoto. Humo humo ndani kuna feki. Kwa hiyo ni ngumu kubaini hii dawa ni ya wapi, hii dawa nzuri ya. Lakini mimi ambao nimejitahidi sana nimeona wamejitahidi sana kutuletea dawa ambazo zinafanya vizuri sana ni dawa za Holland. Ukisoma ile karatasi vizuri pale wapi imetengenezwa, utaona wameandika pale Holland. Kwa hiyo hizo dawa za Holland at least naona zinafanya kazi vizuri, na ukinunua ni mkataba kwamba unajua kabisa hapa naenda kutibu kuku. Lakini dawa nyingine sijui zinatoka wapi, mimi hata sijui. Yaani unahangaika na dawa, unahangaika na dawa mpaka unakata tamaa ya kufuga. Lakini wala kufuga sio kazi. Ukiweza kudhibiti magonjwa yasishambulie kuku wako tu, kufuga sio kazi. Ni eka eka, mazoezi nini, lakini sio kitu cha kukukatisha tamaa. Sio kitu cha kukatisha tamaa. Ili mradi tu ukiweza kucontrol magonjwa. Kikubwa uweze kucontrol magonjwa. Ukiweza kucontrol magonjwa, utafuga kwa raha sana, hutasikia shida. Kazi iliyopo ni hivi: kuandaa chakula, kuwalisha, kuwaoshea mavyombo, kuwatafutia eneo, nini hiyo. Hizo ni eka eka za kawaida. Biblia imesema tufanye kazi, unaona eh? Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Lakini ile ile morali ya kuwa na ile kiu ya kufuga ndani pia haiwezi kufa. Lakini magonjwa yakishambulia kwenye banda lako, unaweza ukanichukia hata mimi. Huyu naye anaongea ongea hapa wakati kuku anatusumbua sana huko, magonjwa, kuku anakufa na nini. Ni kwamba lazima tu wewe uwe tayari kudhibiti yale magonjwa. Usiruhusu kirahisi magonjwa kuvamia banda lako, kwa sababu kuku wana tabia ya kuambukizana.
Wana tabia sana ya kuambukizana. Kwa hiyo ukicontrol kwa zile chanjo, alafu ukaja na hizi tiba hizi ukawakinga kabla ya magonjwa kuwashambulia kama hizi coccidiosis, kuhara damu, sijui vipindupindu, ukiweza kucontrol mapema, my friend, utafuga kwa raha sana, hautateseka. Unaona kuku wangu mimi, we scroll kule chini, scroll down, utaona nina masaso kule, nina makrela yamestawi, yani ukiingia bandani mwenyewe unasikia furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninadhibiti magonjwa kabla hayajaja kushambulia banda langu kisawasawa. Kwa hiyo nikimaliza zile chanjo zangu 4 za mwezi zile na ile chanjo ya ndui, ninakaa nao miezi 3, narudisha chanjo, narudia tena zile chanjo. Kila baada ya miezi 3 tunarudia zile chanjo. Lakini hapa katikati baada ya kumaliza zile chanjo 4 za mwezi wa kwanza na ile chanjo ya ndui, hapa sasa ndo unaanza kupambana kuwapa hizi dawa za coccidiosis, dawa za minyoo, dawa za nini. Na hapo sasa wanakuwa wameanza mwezi wa 3 tayari umeshaanza kuwachanganyia chakula. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Kwa hiyo penda sana kudhibiti magonjwa na sio kutibu. Dhibiti ili asishambulie banda lako, ili kuepuka gharama za kutibu na kusababisha vifo katika banda lako. Sawa. Kwa hiyo wewe ambaye unasema kuku wako unawalisha vizuri, chakula ni smart, lakini wepesi sana, wape tiba ya minyoo. Anza kuwatibu sasa kwa minyoo kwanza. Ukimaliza minyoo, nenda kwenye typhoid. Hivyo utakuwa unawapumzisha 1 week, unaenda kwenye dozi nyingine. Hivyo hivyo unawapumzisha 1 week, unaenda kwenye dozi nyingine. Kama kuna waliozidiwa unawatenga kabisa, ili kwamba waweze kupata matibabu vizuri, wasiambukize na wale wengine. Sawa jamani? Ni usiku saa hizi ndio maana unaona hata mwanga hauko vizuri sana. Nawatakia kila la heri. Kuna mtu aliuliza hili swali nikaona nije tu nililete hapa na wengine waweze kupata faida. Siku mwema. Ciao.